Alhamisi ijayo tutakuwa na kikao cha NEC ya chama cha PNU ambapo tutaamua msimamo wetu kama chama kuhusu uhusiano wetu na muungano wa Azimio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imesema imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya iko na mashida mengi sana ambayo yameletwa na serikali iliyoko. The way our constitution is structured, there has to be two sides. There is people who are in government and then there are people who are supposed to be in opposition. You can't be in both places. You can't be in opposition and be in government at the same time. So with a lot of respect to our partners in Azimio, led by a man we respect a lot, Raila Odinga, tunawatakia kila laheri katika serikali. We wish them well in government, but they must make a decision to move completely in government or stay in the opposition, but they can't be in two places at the same time. We are just saying we believe we can play a better role ourselves in PNU when we're in the opposition, and we are telling our brothers who are with us in Azimio, let them also make that choice. If they have decided to join the government, they join the government fully, so that now it is clear who is playing where. Right now is confusion. First of all, I have not been offered any, and even if I'm offered, I will decline the offer, because I think I'm better off working with the people of Kenya to bring the changes that we require than going in there to strengthen a government that people have a lot of issues with.